Hapo bajaji, lakini nilipokuambia ukanawe maji, maumivu yakapungua, yakatoka katika mazingira ya mwanzo. Haleluya! Hayo maji ulitoka nayo huku au ulichota kule nyumbani?
Nilichota kwenye jagi nyumbani kwangu.
Maana wamezoea wanasema tunapelekaga maji ya maiti sisi, si ni sawa? Wangapi wamewahi kusikia hiyo? Wanasema anachukua maji ya maiti. Ulichota maji wapi?
Kwenye jagi.
Ehe.
Nilichukua maji kwenye jagi nikayaweka mezani, kisha mchungaji akati tunaongea kwenye simu akayaombea yale maji nikiwa nimeyashika maji kwenye jagi, akayaombea yale maji, nikaenda kunawa mkononi kwangu hapa pale, nikasikia kama ubaridi fulani ndani ya
Ehe. Eh. Kama nini?
Oh yes.
ndani ya mkono wangu.
Ndio.
Nikakuta yale maumivu yamepungua.
Yes.
Na juzi nilifanya hivyo, na jana usiku saa 7 nilimpigia mchungaji nikamweleza, akaniambia tena chukua maji. Nikachukua maji hayo akayaombea, kisha mengine nikayanawa, mengine nikanywa. Mpaka hivi sasa usiku ule ule nikawa niko vizuri, nililala vizuri.
Oh yes.
Jina la Yesu Kristo, kila aina ya maumivu ninayatoa katika ulimwengu wa roho na kimwili. Amen. Nenda kaguse pale mlango haraka sana, kimbia ukaguse kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ikutangulie. Njoo mwanangu, njoo, kimbia, njoo. Kuja kwa kukimbia, kuja kwa kukimbia kwa damu ya Yesu Kristo. Rako bobo sasa. Nyosha mikono yako hivi. Haya, fanya hivi. Kile ambacho ulikuwa unafanya kinafanya. Unasikia maumivu?
Oh
Oh, rako sote. Unasikia maumivu tena? Haleluya. Unasikia maumivu?
Hapana, hakuna maumivu ya
Hakuna maumivu.
Jesus.
aina yoyote.
Labda sisi tumekukodi.
Asante.
Tumekupa pesa kwa wasemaje mimi ndugu?
Hakuna chochote.
Maana wengine wanasema kwa kweli sisi kule sijui nini wanawatengenezaga watu. Hapana. Tunamwamini Mungu anayefanya.
Oh Jesus.
Ndio maana tunakisema kile ambacho tunakuwa na uhakika nacho. Haleluya. Mwanangu Laida enda pale, yuko pale. Alitoka huko akiwa na shida, naye alikuwa amepigwa na mazingira wachawi, vichomi vilikuwa vinaendelea kumsumbua, yani hata kufika katika mazingira ya kukaa ilikuwa haiwezekani. Lakini baada ya kufanya maombi Mungu akamsaidia kufanya tena kile ambacho ulikuwa huwezi kufanya. Inama mwanangu, maana nikisikia unasema hata mgongo ulikuwa unakuuma, eh? Makofi na vigelegele kwa Yesu. Uzima huu ukawa ni wa kudumu kwako kwa